Uko wapi, uko wapi, ndo tafsiri yake jamini. Lakini katika wimbo huu Bi Masha Mapenzi, mwimbaji mwenyewe alitaka kukuuliza wewe mtazamaji, uko wapi? Mwenyezi Mungu anataka kukuokoa kutokana na dhambi na maovu ya ulimwengu. Ila leo nimetumwa na mashabiki wa nyimbo za injili nikuulize, uhiko uhiko mziki wa injili, yani uwapi uwapi huu mziki wa injili? Kilio kilichopo ni kwamba kitambo kulikuwa na mziki wa injili ambao ulivuma kiasi cha wacheza santuri kushindwa kukwepa, wangeusikiza na kucheza mziki huu. Kwa mfano, Mfalme wa Amani, Kuna Dawa, Sinyanga Siwere, Kivevelo, Uhiko na nyinginezo nyingi ambazo zingechezwa kwenye vilabu na kuwahudumia Wakenya wa sampuli sampuli na matabaka mbalimbali. Ila kwa sasa hilo ni adimu, ubora umedorora ama waimbaji wamechoka. Wako wapi? Kutafuta majibu studioni ninao magwiji wanamuziki wa injili Rufftone, Mbuvi, Masha Mapenzi na pia Mene. Leo ni siku ya Alhamisi na kawaida ni jukwaa lako. Tutakuwa tunasema nawe kuhusiana na swala hii, ila kwa sasa tuangazie yaliyomo kwenye lingo za habari. Kunani? Naam, mtazamaji, vigogo wa Azimio wamefikishwa mahakamani kule Kahawa. Viongozi wanane ikiwemo wabunge wanne, seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, mmoja wao pia Wandayi, Ken Chonga mbunge pamoja na wengineo, wawakilishi wadi wawili pamoja na wanaharakati wanawakilishwa na mawakili 10 wakiongozwa na Danstan Omari. Tatizo kubwa ni kwamba walisababisha vurumai na uharibifu wa mali siku ya Jumatatu kwenye maandamano ya Azimio. Hili linaendelea, tunalifuatilia. Mwanahabari wetu Brian Obuya yuko hapa. Sakata ya Telcom ya shilingi bilioni 6.09, waziri wa zama Ukur Yatani wa fedha na wa sasa Profesa Njuguna Ndung'u wote watafika mbele ya kamati ya fedha, uwekezaji pamoja na mawasiliano kujibu maswali. Waziri Rebecca Miano atakuwa mbele ya kamati ya maendeleo ya kanda. Huyu ni waziri wa masuala ya maendeleo Afrika Mashariki pia na maeneo kame, atakuwa anazungumza hali iko namna gani Kenya, Uganda, Tanzania na tujitayarishe namna gani. Mvua yatatiza shughuli mbalimbali hapa na pale ikiwemo Susu ambako barabara imezibwa na tope na takataka na magari yakakwama. Kumekuwa na msongamano hapa na pale japo ni baraka. Lakini leo ni jukwaa lako, mziki wa injili umekufa ndo swali letu. Pia toka tunaangazia jicho letu tuangalie kulikoni mchakato wa kuapisha wale mawaziri makatibu waandamizi ma CAS siku ya leo baada ya barua kutolewa jana kwamba kapita hao. Hilo pia twalifuatilia. Na mtazamaji, tutakuwa tunazama zaidi katika swala zima hili la mziki wa injili umekufa au la. Tupate msingi wa mdahalo wenyewe kupitia Doreen Magak, yuko Kisumu, anazungumza na Kisumu, watujuze bado wanaopenda mziki wa injili ama siku hizi ni kujikuna kuna na kadhalika. Haya, Doreen, wanasemaje wana Kisumu?
Asante sana Lofty, niko hapa na wakazi wa Kisumu na hapo awali nilikuwa nimezungumza nao. Je, wimbo za injili zimeenda wapi? Wengine wanasema wimbo za injili wamekuwa wakitafuta pesa, wengine wamesema hawasikizi hizo nyimbo siku hizi juu haziongelelei maneno za Mungu. Lakini niko hapa na mkazi mmoja, wacha tusikie anasemaje. Karibu, tutaanza tu kwa majina. Wacha tu.
Hujambo, kwa majina naitwa Liza Obonyo, mkaazi wa Kisumu. Mimi ni mmoja wa wale waimbaji wa nyimbo za Injili.
Wimbo za injili zimeenda wapi?
Kwa sasa nyimbo za Injili zinatoweka kwa sababu watu ambao wanaimba nyimbo za dunia wametokea, wamekuwa wengi, na ni kwa sababu wale waimbaji wa nyimbo za Injili wana changamoto ya kuwa wana mashindano, wanashindana sana, ambapo imeleta changamoto ya wengine pia wakiona haya mashindano wanaacha kuimba nyimbo za Injili kisha wanarudi kule kwa nyimbo za dunia.
Ni mashindano gani hayo unazungumzia?
Wale ambao walianza kuimba awali kitambo wanaonekana kama hao ni mashujaa, ambapo kuwa wale ambao wanaanza, wale ambao wanafaa kushikwa mkono kuendelea na Injili na nyimbo za Injili, wanapata ugumu wa kupatana nao na kukua kwa umoja. Wanaona huu ugumu, alafu tena wanalegeza kamba, wanarudi kwenye nyimbo za dunia.
Kwa hivyo wewe Unaona inafaa wafanye namna gani ili nyimbo za injili zidumu ama zikuwe zikienea?
Nafikiria kuwa wanafaa kurudi kwa umoja na kuwahimiza wale ambao wanatoka chini wawe kama hao, wasione kuwa wao wamefika, wanapenda hela, wengine hawafai kukua pale. Sasa wanafaa kuwaweka pamoja, watu waendelee kwa umoja ili wainuke pamoja, nyimbo za injili zipate nguvu, ziendelee mbele.
Asante. Hiyo ni kauli ya huyo dada, wacha nipate mwingine. Karibu kwa jukwaa. Taanza tu kwa majina, wimbo za injili ziko wapi?
Yes, kwa majina mi naitwa Ogina Kidikibudi, ndio nimejulikana nayo. Okay, kulingana na wimbo ya Injili, mi naweza sema kuna mahali walikosa na kuna vile wangefaa warudi watafute Mungu, kwa sababu wimbo ya Injili imepotea. Ukiangalia hata wakina Rose Muhando walienda wakapotea, Batu Bukuku walienda. Saizi hakuna wimbo totally. Ikiwa Wajaluo huko wale wanatuimbia huko pia Kijaluo pia wale pia. Sasa wale nayo wameenda sijui kwa street, sijui walienda wapi, sijui wanaenda kucheza wangla, hatuwezi elewa ni nini inaendelea mbele. But mimi kulingana na maoni yangu, kuna mahali wao watu wamekosa na lazima warudi watafute Mungu. Kulingana na vile kitu inaelekea, tunaona kama wameachia kina Odongo Swag, Rundo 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 ndio wametake in charge sasa. So tunakuwa rule la Odongo Swag, Presenter, watumishi wa Mungu wamepotea, sijui walienda wapi, hatuwezi fahamu hata wako wapi. Unaona tu wakipost Facebook, lakini kuona mahali mtu anaimba huwezi pata. So hatujui shida iko wapi, but kulingana na maoni yangu naona kuna vile wamekosea Mungu na lazima warudi watafute huyu Mungu arudishe hiyo kipaji, waendelea kutumikia Mungu, kwa sababu kuna vile mambo haendi salama.
Zile kitambo pia walikuwa wanaimba hizi wimbo za injili pale kwa club. Je, inapatikana ama umeaisikia siku hizi?
Siku hizi wimbo zao ndio naona ukienda Mamba around saa 9 ndio watu wanacheza kwa club. Unaona, ukienda Fabric Kondele saa 9 hivi usiku, sasa watu wanaomba wale mo. So hatuwezi elewa, unaona, wimbo wa Mungu kanisa haiwezi patikana, lakini hapa nje wale wanatumikia ile miungu wanaenjoy kuliko hata sisi wenye tumeokoka. Asante sana.
Asante sana. Ni hayo Lofty Matambo, umesikia venye wakazi wa Kisumu wako na swali chungu mzima wakiongea hapo kwako.
Naam, asante sana Doreen kwa maswali hayo chungu nzima ambayo yameulizwa yatakuwa yanajibiwa hapa. Fedha, wamekwenda wapi, kajificha wapi, hawashiki mkono wenzao, hayo yote yatakuwa yanajibiwa na wageni wangu studioni. Lakini mtazamaji, alivyokujuzeni ni kwamba shughuli ya kuapisha makatibu waandamizi, ukipenda mawaziri wasaidizi wale 50 inatamatika, imeanza mapema mwendo wa saa 2. Kumbuka hii ni baada ya spika wa bunge la taifa Moses Wetangula jana kutoa taarifa kwamba ameangalia na akaona hakuna haja kwamba apigwe msasa bungeni, na akaregesha kwa mamlaka ya kuwateua hawa makatibu waandamizi 50 ambao walizua mdahalo nchini. Wanamaliziwa kuapishwa hapa, tutakuwa tunakujuza wote pindi taarifa hii itakapokamilika. Mwenzetu Ibrahim Karanja anaifuatilia. Naam, mtazamaji, tuingie sasa kwenye kikango. Hatuwakaangi wanamuziki, lakini tunakaanga maswali tutoke na majibu ambayo yameiva. Mwelekezi wangu, siwezi kuwajoin ama kujiunga na hawa watu hivi hivi tu, na hawa ni wanamuziki. Nipeleke hebu, nipeleke. Nipeleke kwa wageni wangu. Mwelekezi wangu nipeleke.
Kana kawaya yuniko kai. Kandanzi niko kake kwambia. Ona ketha umitwe ni ngongo ni muthenya wa Yesu na museo. Tani yau bau. Tuatilia kasamo. Ni vinda iseo, ivinda yotanu, ivinda ya moyo, ivinda ya thime, ivinda ya nguma, ivinda niyole, ivinda ya ile, ivinda ya vata.
Ya Yesu. Ya utani ya Mwiyai.
Kunanga imoko, Muyai niwe mutongoi wakwa pyu. Songa
Enzi ambazo tuseme mziki wa injili ulikuwa waheshimika.
Aha.
Ulikuwa ukiuliza mziki ni sawa kama wauliza tayari kwamba nipatie injili. Yaani mziki
Yaani ukisema tu una mziki hapo kwenye tarakilishi, kichwani ni mziki wa injili.
Yes.
kabisa.
Ila kwa sasa
Ubora haujadorora.
Haleluya. Hapo basi.
ubora haujadorora.
Ubora haujadorora. Nimetoka hapa na msamiati.
Ni kipi kimedorora?
I think kuna element whereby kulikuwa na awards nyingi. Kuna mtu ameongea kitu fresh sana hapo.
Ehe.
Awards zilikuja sana.
Naam.
Tukaacha tuzo.
Tuzo.
Tukaacha kukimbilia the word of God, tukaanza kukimbilia the awards of men. Awards kimikadedi na sisi tukapotea. Inakaa kuna mahali tulidissect.
Aha.
Yes, but we are getting back.
Aha.
Tunarudi vizuri kwa mpigo.
Naam, mtazamaji, ni udibaji tu ukipenda utangulizi. Mbuvi ambaye ni mwanamuziki huyu, kibao chake Kivevelo pamoja na Kwata Kawai kisifika sana, lakini pia Masha Mapenzi ambaye alisifika na kibao chake Uhiko pamoja na Inua Macho Yangu na vinginevyo vingi.
Yes.
Karibuni sana kwenye NTV Sasa.
Asante.
Asante.
Naam, swali letu leo ni iwapo muziki wa injili umekufa, umefariki, umedidimia, umekwenda wapi? Na tunataka kidonda siku ya leo tukisugue, kitokwe na damu, lakini tujue ni sindano tutadunga ama ni vidonge tutampatia mgonjwa apone. Tuanze mwanzo kabisa, Bwana Mbuvi.
Yes.
Je, unahisi, maana umesema haujadidimia, unahisi tatizo liko wapi? Ni kwa nini hadhi ambayo muziki ulikuwa unapata kwa mujibu wa wanakisumu haipo tena?
Yes.
Ukimuuliza DJ nichezee mziki kwenye club, atapata kati ya vipande 50, labda mziki wa injili ni kipande kimoja.
Yes. Kile tulisahau maybe kidogo ni mziki hizo enzi Masha anasema ulikuwa full of the word of God. Content ilikuwa legit. So tukasema pia we need to improve the artisticness, kuvaa pia makiki, vitu kama to improve. Tukasahau kuongezea neno la Mungu. Na hilo neno ndio lilikuwa lina sustain muziki.
Naam.
So kidogo tukasambaratika. Watu wengine wanakuja na muziki zingine na ziko na quality. If it's quality we are looking at, there are people with better quality. If it's rhyming, kuna watu wana rhyme vinoma sana.
Quality bado katika injili ama ule upande mwingine?
Tulikuwa hata ku increase hata pande ile ingine pia ika increase quality. You see, if you compete kwa plane ya quality, kidogo sustenance yetu ilikuwa Mungu.
Ehe.
Si finesse, sio kuvaa, sio nini, ilikuwa Mungu. Ilikuwa neno la Mungu.
Naam.
So the moment we concentrated so much more on hizi vitu zingine. Unajua Biblia inasema seek ye the first the kingdom of God and his righteousness and all these things. Tulikimbilia all these things kwanza kidogo.
Naam.
Tukasahau. Unaona kuna mtu anasema tutafute Mungu. Mpaka nikasema tuanze kumtafuta wapi? But I get his point. Tutafute Mungu, turudi to the basics where God alianza na sisi.
Kwa hivyo pia nyinyi mnafaa kuhukumiwa nyewe wawili kwamba mliondoka kwenye misingi unaoita basics.
Hiyo ni generally. But utakuta kuna wale vigogo. God anakuanga na remnants always. Na wako bado. Kina Sarah K bado wanaimba. Mimi naimba. Masha Mapenzi anaimba bado. Na utatupata sana, utatupata kwa crusade, kwa makanisa, bado injili inaendelea, inasonga mbele.
Naam.
We may not be on the limelight, but we are under the light of God, tunaendelea.
Kwa hivyo injili inasonga, mziki ndo hausongi.
Maybe muziki ndio usongi vile watu wana anticipate usonge. Wanakungoja kwa top 10 countdown. Maybe hauko, but uko kwa top 10 countdown ya mbinguni. Una trend mbinguni. Wana ngoja ni trend hapo kwa Twitter. Mbinguni ni trend mbaya because muziki umeshinda souls. Watu wameokoka.
Naam.
Tunapanga crusade very soon. Na ni wasanii ndio generally front line wa hiyo crusade.
Watakuja pale. Aha. Masha, naomba nitajie labda wanamuziki watano tu mabinti kama wewe wa kizazi cha sasa ambao wanasifika. Kama kitambo nilikuwa naweza taja 150 mabinti.
Haleluya. Bado wako kina Kambua wako, kina Masi Masika wako, Masi aitwa nani huyo?
Unatafuta Sarah K.
Alice Kamanze, Sarah K, bado wako.
Lakini ni hizi enzi zenu huko nyuma.
Atana ndio, lakini bado wako.
Hapo sasa.
Hata Masimasika ni hizo enzi za Okiria Moko.
Bado wako.
Hapo sasa. Unaona Karerwa?
Unajua nini?
Nataka wachanga.
Acha nikwambie kitu kimoja, kitu fulani, kuna kitu fulani.
Wachanga ambao labda wamefuata nyayo zenu.
Kukakuwa na vipindi ambavyo vilikuwa na ma DJ, si ndio? Wakakuwa na DJ houses ambapo walikuwa wanachagua muziki aina fulani ama wasanii ambao wanajumuika nao.
Naam.
Wakitoa mziki hao, wanacheza mziki wa hao. Wale wengine hata wakitoa mziki hawachezi mziki wao. Alafu mkicheza mziki, mcheza mziki wa ile house yenu, si ndio?
Aha.
Alafu wakati huo huo bado watu wanatoa mziki, mwasema mziki hakuna. Mziki upo, lakini hauchezwi.
Upo.
Waona zile cartels, nitazita kama cartels.
Kwa hivyo unalaumu DJ kwamba waliunda cartels.
Kulikuwa na cartels, kukawa na cartels, nikitaka kucheza mziki. Corruption hii ya Kenya imeingia kila mahali.
Kakiru.
Kwa hivyo tuseme mziki wa kidunia umekubali kuingia kwenye hizo cartels, manake huo ndio unachezwa sana siku hizi.
Hata sio hivyo, hata huo wa injili kuna vikundi aina mbalimbali ambavyo vinacheza mziki wa watu ambao ni Wao, yani watu wetu.
Labda kwa tathmini yangu.
Wasikia? Sasa kama wewe sio wa kikundi kile, wakuta pengine mziki wako hutachezwa. Waona? Lakini si kwamba mziki hauko. Wasanii bado wanaandika nyimbo za maana, bado vipaji viko, watu bado wanafanya kazi. Ni exposure ndio wananyimwa.
Haipo.
Naam.
Waona? Kwa hivyo kama kuna vipindi,
Mbona kitambo mlikuwa mnapewa hii exposure msipewe sasa, ni kipi kimebadilika?
ndio nasema sasa kama ukiunda kipindi, sema nataka pengine kutoa kuinua nyimbo sema za ibada, worship.
Naam.
Hapo unapokea all the worships, pokea zote hizo, zieke, wacha watu wasikize, wasikize zote.
Naam.
Alafu katika hali ya kusikiza, wasikilizaji wataamua, nilisikia wimbo fulani, huo wimbo naweza ucheza tena, naweza ucheza mara pili.
Naam.
Ukifanya vile utakuwa unapatia kila mtu fursa. Kwa hivyo hata wale ni wachanga, ni magwiji, wote watakuwa wanapata fursa kamili. Lakini ikiwa utasema nitacheza tu mziki wa jina fulani,
Naam.
Lebo fulani, production house fulani.
hapo lebo fulani, utakuwa unakosesha wale wachanga fursa.
Naam, hapo kwa wachanga kule Kisumu kuna mmoja amesema kwamba nyie wazama mmeshindwa kuwashika mkono, limbukeni chipukizi wawafikie, labda kwa maana mko na uchoyo na ubinafsi.
Yes.
Siku hizi kuna hela kwenye mziki wa injili, kwa hivyo mnahofia wakiinuka kama nyie mtaanza kugawanya posho na hamtaki.
Kuna hela?
Hata sivyo ndugu yangu, wengine ni kwamba hawaambiliki.
Hao wachanga.
Waona, hawaambiliki. Pengine mwambie mtu fulani, waweza kuandika mziki wako kulingana na neno la Mungu, akamwambia haishiki haibambe, So sijisikii kudo gospel.
Yes. Haina kiki.
Waona, katika sehemu kama hizo. Lakini ukimwambia waweza kuandika neno na hilo neno ukalipanga kishairi
Naam.
Ba.
na bado liwe bado liko shwari
Yes.
Naam.
na bado mziki utachezwa.
Kwa hivyo wenyewe ndio hawaambiliki.
Wengine hawaambiliki,
Mbuvi. Yes. Kwa nini mmeshindwa kuwa mentor, kuwashika mkono wanavyodai wana Kisumu?
No, tuko nao tunashika mkono by the way. Kuna wale wanasikiza. Kuna wale wanasikiza na wanafuatilia. Niko na kadhaa nimeshika mkono hivi nabebana nao. But kuna wale anasema pia hawasikii. Wanaona lazima niweke kiki. Namwambia hapana. Mimi miaka zangu sijapiga kiki, atakwambia ndio sababu sahi hauko. Namwambia kukua ni about the kingdom of God, si about hii kukutokelezea tu. Hawasikii. Anapiga kiki, ana hit na anapotea tena.
Baada ya muda fulani anapotea.
Because kick must be sustained by kiki. Unanielewa? Kiki lazima usustain na kiki. But neno la Mungu litadumu.
Neno la Mungu ndo kiki
Ndio, that's what Yesu
ndio kiki halisi.
la makiki.
atakupatia kiki yake noma. So ukifuatilia neno la Mungu, kuna kitu Mungu alinipatia secret poa sana, aliniambia if heaven and earth shall pass away, lakini my word, neno langu litadumu.
Naam.
So nikaamua lazima niimbe neno.
Naam.
Nikiimba neno lazima litadumu. So muziki utadumu.
Aha.
Hawataki kusikia. Wanataka kwenda na the flavor of the moment. The flavor of the moment. Wajui flavor hupotea.
Aha.
Yeah.
Naam, asante sana. Tutachukua pumziko fupi kidogo. Mwelekezi wangu leo naomba kuzungumza na watazamaji moja kwa moja. Kwa hivyo ukiweza wafungulie line, wapige simu tuwasikie wanasemaje, hao wanaona tatizo liko wapi. Maanake kuna athari kubwa hapa na baadhi ya wanamuziki wametajwa ambao walikuwa vizuri kabisa wakatoka wakaamua kurudi kwenye ulingo ule mwingine, na tutakuwa tunaangalia visa kama hivi vinasababishwa na nini. Lakini usiondoke, tutarudi muda si mrefu. Endelea kusema nasi hata mitandaoni iwapo unahisi ni kipi kimesababisha kudorora, kudidimia na kufa kwa mziki wa injili iwapo ni kweli. Naam, tutarudi.
Kiswahili kitukuzwe.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. When you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. Never take your eyes or attention off the road. Keep both hands on the steering wheel at all times and stay focused. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
Work, work, work. Work's over. Busy biters, get down to snack business. When snacking is under attack, we'll be there to fight back.
Former Nairobi Governor Mike Sonko had actually gone to court to stop the Monday protest, and then the court told him to come on Tuesday. That makes this the first time the judiciary is on record wakisema kesi baadaye. Unajua, how's that experience kukua shule yenye mzazi wako ni mwalimu?
It was hell.
Kwa nini?
It's not recommendable. Staff wote wanajua wewe ni mtoto wake. Sasa wanajaribu kukung'aria ndio wanyoroshe kijana ya beshte yake yao.
Really?
Sasa hata ukipiga kofi anakuambia wewe babako, ye ba wewe.
Suntop, a fun new world of flavor, fruity freshness in every sip.
NCBA Bank has been very intentional when it comes to growing careers in women within the organization, and especially growing women in leadership positions. Because currently today, the ratio of men to women within NCBA is at 50-50%. This year's theme, digital innovation and technology has the power to break down traditional barriers and promote equal opportunities for women. For example, education platforms have created avenues for women to access education and employment opportunities. I will quote the activist DeRay Mckesson, the author of On the Other Side of Freedom, and he explained the difference between equity and equality is that equality is when everyone gets the same thing, while equity is when everyone gets the things they deserve.
But this week, COVID jabs go down the drain. East Africa countries stuck with millions of vaccines as curtains fall on pandemic war. Tanzania, Burundi under pressure to join EAC call network. Angola, Burundi deploy troops in restive Eastern DR Congo. Plus our opinion leaders. Kenya is yet to know it has lost its milk war with Uganda. Charles Onyango Obbo. Samia opposition Dente is a yo-yo far better than war war. Generali Ulimwengu. For every successful woman, there is a suffering little girl. Joachim Buwembo. Magazine. Akaye Kerunen, Ugandan Olympic champion of the arts world. For this and more stories, get your copy of the East African.
Makes you wanna go, makes you wanna go, ah. Makes you wanna go, go, ah, and makes you wanna go, ah. Mundu lokwata mulaona isietele mundu amara muno alo kwata mulaona iye mamulono ndo angaini munene. Nai muteo kuito kana teo wa. Dr. Mbuve.
The job of the beer.
Okelia, Moko, Okelia, Okelia, Moko, Okelia, Taya, Motherly, Taya, Taya, Motherly, Taya, Okelia, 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 Moko, Okelia, Taya, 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 Motherly, Taya. If you're not ashamed to praise, come on, praise him and let me see you do it like this. If you're not ashamed to praise, come on, praise him and let me see you do it like this. Makes you wanna go, makes you wanna go, ah. Makes you wanna go, go, ah, and makes you wanna go, ah.
Tuliyopita. Naam, mtazamaji, kibao ambacho kiliimbwa zaidi ya miaka 20 iliyopita, Okelia Moko, lakini Mbuvi akakifanya upya, wazungu wakaita remix.
Yes.
Na Mbuvi, nataka tuanze hapo.
We, tabu.
Huu mziki sisi ulikuwa unatugusa sisi wazee wa kitambo, mimi, Masha, Rafton na wengineo.
Wa kitambo watele. Yes.
Kwa nini tufanyie remix Utumie mdundo wa kisasa ama piano. Naona hata imebidi kimavazi mavazi pia uendane na vijana ambao uko nao pale. Je, ni shinikizo la vijana wa sasa wamekusukuma kwamba majenzi wamekusukuma ama namna gani?
Not really. Yes, you can say that. What has happened is hii wimbo hata nikiperform with the old track vile ilikuwa inashika sana.
Ehe.
Inanifungulianga stage vizuri sana.
Ehe.
So nikaona why not give it hii vibe mpya ya siku hizi tuone ikoaje.
Aha.
Na vijana wameipenda sana cause injili ni ile ile. That's what I'm trying to say. Injili ni ile ile.
Naam.
You can put a new style but let injili ibaki ile ile.
Maneno kubadilisha badilisha.
Maneno sikubadilisha, niliongeza tu kaverse kamoja hapo na intro. It's the same same old thing. Same same old thing.
Na mdundo ndio ulibadilika.
Mtindo ni ya mapiano ile na trend sasa hivi.
Ehe.
Mavazi ni ya kisasa. So ni kuonyesha watu you can actually do something modern but still content ibaki ni ile ile halisi.
Naam. Aha. Aha. Hilo ndo lengo pale.
You don't have to compromise anything. So saa zingine unaambiwa, Eric Omondi talked a lot na aliongea a lot of sense by the way. So saa zingine kujibu si lazima ujibu na maneno, jibu na mziki.
Ah. Wewe umejibu na vitendo.
Useme jibu na mziki uonyeshe it's doable. Ndio hii.
Aha. Naam.
Ndio hii. Do you like it?
Masha wasemaji, unamuunga mkono kufanya upya mziki ambao watu wa kitambo wanauthamini ama alipotoka kidogo Mbuvi?
Unaambiwa be wise as serpents and gentle as doves, si
Innocent as love.
Ehe.
ndio?
Eh.
The goal is get the gospel out.
Naam.
Yes.
Kama watasikia gospel through amapiano, it is well. Injili lazima isambae.
Ehe.
Kama ni reggae, wape reggae, give them the gospel.
Yes.
If you lose the gospel, hapo ndio umepoteza. Lakini kama injili ipo, itawafikia hata kama wako wewe wamechana, lakini injili imekuja. Nakwambia hata hiyo steam itaisha, manake neno limepenya.
Na ndio maana nikianza Masha, maanake umetoa hoja nzuri sana.
Inapenya.
Kitambo ulikuwa unasikia kuna dawa na ni kwa klabu saa 9.
Kuna dawa.
Mfalme wa amani hapo ndani. Wakaya woko oga saa 8 usiku ni ma DJ wako zao hiyo.
Yes.
Lakini sasa hivi hatupati tena vitu kama hivyo. Kwa nini haifiki injili pale ambapo kuna wagonjwa wanahitaji?
Naweza kusema pia production. You see, at that time, wakati huo enzi zetu tulikuwa na the producer of the producers. Wasikia? Bwana RK alikuwa pale, eh?
Robert Kamanzi.
Alikuwa top producer.
Yes.
Kwa hivyo kama alikuwa top producer, you see, art ni art. Art is art.
Yes.
Hata unaweza kuwa pengine hupendi my message, huna haja nayo kabisa, lakini nikikupatia kwa sanaa
Naam.
Bonge la track.
vile inatakikana, vile inafaa, nakwambia you will not resist.
Vile inafaa. Naam.
Lakini sasa nikupatia sanaa vile inatakikana, alafu nikupe na injili, sadala, huna pa
Kwisha. Kwisha.
Kwa hivyo kile kitu kimeshuka, tuseme mbali na utunzi umesema pia ubora katika utayarishaji pia haupo.
kukimbilia wewe.
Hatuna maproducer kama wa kitambo wanavyosema.
Tuseme kuna keenness fulani pia inakosa. Kuna creativity fulani ambayo imepotea. You see nowadays unajua kusample sample mabeats tu pale na pale, pa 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 pa, pa, ukaunganisha na ukaendelea. Wakati ule kulikuwa na kuna kujenga kutoka chini.
Yes.
Ulikuwa ukiangalia kwa mfano, mimi nilikuwa keti pale kwa mfano na RK. Akitengeneza kazi yake hapo akiniambia, nikitengeneza mziki nasikiza kwa redio ile ambayo nitaita kationtion, kale ambako kana maana sana, na niweke kwa soundbar. Ikiwa unaweza kutoka vizuri kwa kale kationtion, basi kwa ile redio kubwa
Kwa kationtio. Ni
Itatoka.
itatoka.
hatari.
Yes.
Siku hizi watu wanafocus nini kwa redio kubwa, wanasahau kale karedio kadogo, ama wanafikiria tu televisheni, wanasahau ile redio ambayo ama hata kale kabambe kasimu ambayo kanaanza kucheza.
Kale kadogo.
Kwa hivyo kwa kabambe lazima pia isikike vizuri.
Tunabadilisha lazima isikike vizuri.
Kabisa. Kabisa.
Ikisikika vizuri kwa kabambe, nakwambia hata kwa ile kubwa itakuwa imefanya kazi. Kwa hivyo uangalifu katika sanaa, production
Production yenyewe, yes.
Kwa hivyo ubora wa sanaa umedorora.
ni muhimu, ni muhimu. Mambo ya shortcut hapana.
Aha.
Ukipiga shortcut ndio hivyo, unasema unajua sawa nango aona mashine za maana, kwa hivyo hazicheze muziki vizuri. Cater for all markets. Kuna wale wako juu, wale wako chini. Kipe, tupe vitu.
Na Masha, mziki wako mpya wa hivi karibuni ni uliutoa lini?
Nilitoa miaka 2 iliyopita.
Kwa nini miaka miwili hujatoa kibao hadi sasa?
Ndugu yangu, mambo mengi, mambo mengi, lakini niko jikoni bwana. Mambo mengi lakini niko jikoni.
Hili jiko moshi, kuna moshi uko toka jikoni.
Nakwambia natoka tena kidogo, natoka sana tena. Kwa ngojeni naja.
Sasa swali tukuulize, kwa nini kuchukua miaka mingi kama miaka miwili kabla kutoa kibao? Nyinyi ndio tuwategemea msafishe haya yaliyopo kwenye huu muziki.
Na ndugu yangu, kwa mambo mengi. Kwanza kulikuwa na COVID, si ndio? Haya, pia watu binafsi pia wana changamoto zao.
Naam.
Mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto zangu. Na mimi kutoa mziki, sitoi mziki kwa sababu tu ya kutoa.
Aha.
Mimi huwa nataka itoke ndani. Na kile kutoka ndani, yani hata mimi mwenyewe inihudumie.
Naam.
Kiasi kwamba kama itanihudumia mimi, basi hata wewe pia inaweza kukuhudumia.
Itakuhudumia.
Aha.
Na pia ikiweza kunihudumia mimi inamaanisha kwamba itavuka mipaka ya time. Kumaanisha kama inaweza kunihudumia sasa, yaweza kuhudumia mtu hata miaka 10
Yeah.
Ijayo.
baadaye.
Aha. Shikilia hapo. Bwana Mbuvi, hela.
Yes sir.
Muziki uko ghali siku hizi.
Sana.
Nakumbuka kuna video moja ambayo ilitolewa kama sijakosea na Masi Masika akiwa kule Dubai, na watu walikuwa naikadiria, sikuzungumza naye moja kwa moja kwamba huenda ikawa iligharimu kati ya shilingi 700,000 mpaka milioni 1 na kadhalika.
Close to a million, lazima.
Na pesa hizi zinatoka wapi? Ni pesa ambazo labda kampuni mbalimbali zinajitolea na kufadhili mziki. Kila mtu anang'ang'ana kuingia pale mitandaoni, kila mtu subscribe, subscribe, subscribe.
Yeah.
Kitambo ilikuwa ukiachilia mtu akihudumiwa ni sawa, lakini hapo kwa subscribe najua ni nini?
Yes. Hela.
Hela.
Hii hela imechangia vipi pia huu mziki labda kwamba hauna ubora? Sasa nikuangalia nitatoa nini kilete pesa.
Hela of course excellence. Itaongeza excellence because you're able to afford the best producers. Unaweza enda Dubai kama vile alienda Dubai. And you see digital platforms na YouTube inakupatia hela.
Naam.
Pia jina yako, muziki yako ikuwa kubwa, utakuta company fulani inajua unaweza pata numbers. So itakwambia, "Come, we will sponsor this video to a tune of hata milioni 1, wewe shika milioni ndio hiyo. Enda ufanye video vile unataka ikuje good quality. Standards zile tunataka ni hizi na hizi na hizi na hizi na hizi." So ukijenga jina na jina ishine, ita attract hizi hela kutoka each and every corner of this planet. And I would say pia ingine pia hiyo imekuwa changamoto kidogo because pengine unaharakisha uproduce with the best. Like he's saying, RK, wacha niongezee kwa hiyo point, ndio niongezee kwa hii.
Naam.
Alikuwa anasema RK production iko quality, but pia ni mtu wa kingdom.
Naam.
Hii ngoma akiona chorus haina ministry ya kutosha, atakusaidia akwambie muibadilishe, kwa sababu content is key.
Muibadilishe.
Tushike watu, tunataka chorus the same kile tunataka chorus catchy, but catchy enough to pass that message mtu akisikia chorus pekee, because message is key. Saa hii maybe ile shida tuko nao, wale producer tuko nao ni wazuri, they may not be born again, but ni wazuri. Yeye atakwambia, "No, toa hii neno upeleke hapa." Wewe unafaa umwambie, "No, my message needs to be this. We can adjust the chorus, we can adjust here, bora content." Because what brings me here is the content. The word of God is compromised. I can compromise on the style of singing. Maybe nisiimbe R&B, niimbe amapiano ama niimbe nini, but the message has to remain that one.
Naam. Naam.
So now wewe ukishajua, kama mimi nikishajua, Masha akishajua, it's very hard to compromise what I'm going to sing. Nitamwambia, "No, no, no. Hii neno lazima ikuwe hii." But so vijana unakuta unaambiwa, "No, no, no, usieke haleluya mingi, haitaenda sana," but Mungu ndiye anakupeleka.
Aha. Naam. Yeah.
So yes.
Shikilia hapo kidogo, naambiwa kidogo tutatengeneza mikrofoni yako iwe sawa, lakini mwelekezi wangu, kuna wanabungoma wamezungumza kupitia ripota wetu Jesse Chenge, tutaomba kupata kauli zao kuhusiana na hili. Lakini Masha, kuna wanamuziki wawili ambao wametajwa sana kama mfano wa wanamuziki ambao walikuwa wameingia chipukizi katika muziki wa injili afu wakapotea ghafla. Na wanaipenda kumtaja sana ni kaka Willy Paul ambaye nafikiri siku tatu zilizopita alitoa wimbo na Nandy. Yeye amejitupa kabisa kwamba yeye yuko katika ule upande wa pili wa studio. Lakini pia kuna kaka Bahati ambaye naye yuko midomoni mwa wengi kwamba hawajui yuko wapi, siku hizi anaimba hata na watu wa Hangla, anatoa muziki na kadhalika. Nyinyi vigogo, baba na mama wa muziki wa injili studio, mumeshindwa kuzungumza na vijana kama hawa na wengineo?
Sidala.
Maana hii ni mifano tu kwamba labda kunani shida iko wapi, mbona labda wanavyosema wengine kwamba injili inapakwa topi kupitia kwa watu.
Mimi nitasema hivi. Mimi sijapata fursa ya kuzungumza nao kama mapenzi. Sijapata fursa. Lakini pia nitasema kuna zaidi. You see, Biblia inatuambia hivi. The love of money, not money, the love of money is the root of all evil. Yaani penzi lako la hela likizidi, ndugu yangu, wow, utapotoka.
Naam. Ni uovu.
Kabisa.
Utapotoka.
Kwa hivyo hela si mbaya, lakini mnazipenda sana.
Hela si mbaya.
Hela si mbaya, manake It answereth all things.
Yesu alisema.
Lakini wanamuziki nyinyi wa zamani, je, mlipanga kikao mkatembea pamoja mkasema tukawatafute hawa vijana wetu tuseme nao? Mlishafanya hivyo ama nyinyi pia mliingia kwenye tuko mkasoma tu habari?
Hata
Number 6 will shock you about Bahati. Mnasoma kama sisi pia nyinyi.
kuna zaidi, there is more to this. Unaona sasa, ukicompromise pengine, kwa mfano tu, ucompromise, alafu ukuwe na hela mfukoni. Inafika mahali, the Bible says a poor man's wisdom is despised, eh? Si ndio? Sasa mimi mtu niko na mfuko mzito.
Hiyo ni hekima ya mtu hohehahe.
Huwa imedharauliwa. Ndivyo Biblia inatuambia. Sasa ufikirie mtu uko pale. Wewe huna hela, alafu nakuja kukwambia ati bro, kuna vile hapo hivyo umechemsha.
Na yeye hela zake yeye amekuja na range.
Sasa na sasa mzito. Unanisha.
Unasema nini?
Unaingia kwake na pikipiki kumshauri.
Atatengeneza pesa tuongee. Uelewa? When you know the value, lazima ujue ni kipi cha thamani zaidi.
Naam.
Manake sifa utapata leo, watakuimbia umenoga. Watu walimwambia Yesu ya kwamba haleluya, hosana. Wiki iliyopita, baada ya wiki wasema nini?
Wakamsulubisha.
Sulubishwa.
Shikilia hapo hapo Masha, nataka tuje hapo kwa leo baada ya kusulubishwa, lakini hoja kubwa Masha anasema kwamba hekima ya mtu mburumatari huwa inadharaulika.
Leo.
Ngurumatari.
Tutakuja kuangalia, maana pia ameingia mzito mwingine wa hekima. Huyu sidhani kama ni mtu mburumatari. Huyu si mlala hoi, ni mlala heri. Lakini kwanza tusikie wanabungoma wanasema nini kuhusiana na swala hili.
Asante sana Lofty, kutoka kaunti ya Bungoma. Ni moja ya kaunti ambayo inafuatilia kwa zaidi mada ya siku ya leo, ama nyimbo zinazoimbwa kanisani zimeenda wapi? Na niko na mmoja wa wazee hapa ambaye ni mmoja wa wazee ambaye anashiriki katika kanisa la Kikatoliki, na jinsi unavyokumbuka kanisa hilo linasifika kwa kuimba nyimbo za Kikatoliki kama ninavyojaribu kuimba wimbo mmoja, Je, ujinyunyuzie maji. Ni wimbo ambao umekuwa unaimbwa mara kwa mara katika makanisa ya Kikatoliki, na mzee yuko hapa anaweza kutueleza kuhusiana na masuala ya nyimbo hizi. Je, mzee, utaanza kwa majina yako na utueleze unaitwa nani na unafurahishwa na jinsi wimbo wa kanisa umeanza kupotea?
Mimi naitwa Richard Walukano, mshiriki wa kanisa la Christ the King Bungoma Town la Catholic. Sisi kama Wakatoliki tunaheshimu Mungu na tunaheshimu kanisa, kwamba nyimbo zozote ambazo zinaimbwa zinaimbwa kutukuza Mungu, kusifu Mungu na kusaidia sisi kama Wakristo kuona Mungu na kanisa inatusaidia. Yani ni pali patakatifu, kwa sababu kuna watu wengine pengine wamesongwa na akili, hapo ndio naenda kukulilia Mungu wako aweze kutupa kukusaidia uende ukae vipi. Kwa hivyo sisi kama wazee, saa zingine unajua tukiona kwa TV kama una daughter in law yako hapo pengine kwa room, kwa sitting room yako na ukiko TV kuimba wakicheza vibaya hivyo inatutatiza. Kwa hivyo sisi hatusemi wasiimbe, waimbe, lakini wapunguze ile kuimba. Waimbaji wengine nimeona ni hawafanyi sarakasi kanisani, ni Anglican Church na zile Salvation Army. Wale wanajua hizi nyimbo za Mungu zinatakikana zifanywe hivi na nyimbo zingine hizo.
Imechanganywa mpaka Kisheng. Kufahamu hata kuelewa, hauelewi nini kinachofanyika kwenye madhabahu. Ndivyo ni tunavyoendelea hivi, tunajikuta hata kanisani siku hizi hauwezi patwa na umguzo wa Mungu. Wimbo hauimbwi kwa utaratibu kama hapo awali. Tunaona waimbaji waliopita kama kina Angela Chibalonza, tuna waimbaji wengi kutoka Tanzania wanatuvutia kuliko waimbaji kutoka taifa letu la Kenya. Maana vijana wamechipuka, wamejua huo pia ni njia moja ya kupata mapato. Hata si kwamba wanameguzwa, wana roho wa Mungu, wanaimba kwa sababu wanatafuta mapato.
Nyimbo ambazo tunazisikia na tunazitazama wakati huu Kwa hakika zimepotoka na zinaenda na kinyume na maadili ya Kikristo, kwa sababu maadili ya Kikristo yanatarajia kwamba zile nyimbo ambazo zinaimbwa ziwe na maadili fulani, lakini kwa wakati huu nyimbo ambazo wasanii wanazitunga za Kikristo zinapotoka na zimekaa kama zile za kiulimwengu. Kwa hivyo hayo ndiyo maoni yangu.
Lofty, sina mengi, narejesha studioni. Jina langu hapa ni Jesse Chenge kutoka kaunti ya Bungoma.
Asante sana Jesse Chenge kwa kuwaleta wazee pia kwenye mdahalo huu, na amejiunga nasi Bwana Rafton, Mr. Igi Igi mwenyewe, Sinyanga Siwere.
Asante sana.
Ehe.
Kwanza nianze kwa kusema asante sana kwa kunialika kwenye kikao hiki.
Naam.
Pengine uniambie mada ya leo na sisi tuteremke nalo.
Mada unaijua?
Naijua.
Ehe. Kwa hivyo unaweza teremka nao, lakini nataka kwanza uwajibu wale wanabungoma.
Naona niambie. Wana Bungoma.
Wanabungoma wanasema kwamba dini ilikuwa ina udhibiti mziki wa injili.
Naam.
Wamesema wengi ni Wakatoliki pale, wengine ni wa SDA, lakini wanasema yanayoshuhudiwa sasa labda yanatokana na kwamba hakuna hiyo misingi ya dini kama kitambo.
Naam. Naam. Naam.
Nyimbo hizi ambazo tunaziimba si vijana wa sasa wanashindwa kuzisikiliza wazee.
Naam.
Unasemaje kuhusiana hilo?
Ni kweli, kwangu mimi ukiniuliza naweza nikasema tatizo tunalo katika nyimbo za injili hasa nchini Kenya. Shida ni misingi imepata kuzorota. Watu wametoka kwenye Biblia tunaambiwa go back to your first love. Watu wamemwasi Mwenyezi Mungu, watu wameanza kusema wanaunda brand, watu wameanza kusema tunatesa, watu wameanza kusema inabidi unajua we are taking over. Sasa imefika mahali kuna mambo ambayo yanaweza kusaidia kupata tuseme umaarufu pengine kwenye social media platform. Unapata kuna Twitter, Instagram, Facebook, TikTok na mambo kama hayo. Hayo hayana tatizo, lakini inabidi wewe uiongoze kukupatia umaarufu, lakini si wewe kuongoze. Ndiposa unapata hapa kwenye nyimbo za injili watu wameanza pia inaitwa ku adapt into zinaitwa kiki na vipindi na mambo kama hayo, vipindi ree.
Aha. Naam. Vipindi re.
Sasa unapata mimi ninatoa wimbo hapa sisi watatu, mimi Mbuvi na dadangu Masha Mapenzi.
Ehe. Na Masha.
Lakini unapata sasa kabla tuje hapa tuseme tunatoa wimbo ambao unaitwa Umoja wa Wakristo, mpaka nimpige kofi mbili tatu pale kwenye lifti, na nakisha kuna kalenda pale, kuna kamera pale, kidogo bana inakuwa amenitusi, Mbuvi amekuja ametuseparate, alafu tunafika hapo
Mumeita tuko wamekuja kushika kila kitu.
tuko wapo pale, wamekuja kighafla pale.
Kwenye ghafla mmetembea pale. Wanamuziki wa injili wapigana.
Nakuona sana. Ushaona? Alafu tunafika hapa tunataka kuzindua ile wimbo, inaonekana ati sasa wimbo haujazinduliwa kwa sababu Rufftone akampiga, alafu sasa inazinduliwa rasmi next week sasa.
Kofi.
Sasa unashangaa bana, hizo vipindi vyote vinahusika na nini? Mimi inafaa kuwa unajua mimi hupenda sana hadithi yake Daudi.
Inafaa kuwaje? Naam.
Daudi alikuwa anampenda Mungu na alikuwa anamsikiza babake Jesi na alikuwa akitumika kuchunga zile kondoo kule kwenye nyika. Na alipokuwa anatumwa kule hakuwa anauliza maswali mengi. Na alikuwa tu anafanya na akimwaminia Mwenyezi Mungu, akimtungia nyimbo na mambo kama hayo. Ikafika mpaka wakati kulikuwa na prophet ambaye alikuwa anakuja kuchagua mfalme, babake mzazi hakumhesabu kwa wale wafalme watarajiwa.
Kweli.
Akaambiwa bana, wewe hatuwezi tukaweka mafuta mpaka yule kijana mdogo. Yaani alikuwa an issue, a non issue, mpaka babake akiambiwa leta vijana wako, hamuhesabu.
Sema hakuna mwingine.
Hamuhesabu. Kuna mwingine. Yule, umeelewa? Mpaka alikuwa ashakuwa confused between the son and the shamba boy. Yaani baba hajui yule ni mwanangu ama ni mfanyikazi pale kwenye boma. Lakini kwa unyenyekevu wake na upendo wake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akasema hakuna mfalme atakayeteuliwa isipo pasi na Daudi. Ndio mafuta ikamwagwa pale, na baada ya kumwagwa ile mafuta, kumbuka tena Daudi nikidhani alienda tena jangwani karibu miaka zingine karibu sijui ni 20 ama ni ngapi. Ama ndio akuje tena akapatana na Goliati. Na wakati alipopiga yule Goliati, ikaonekana pia ameanza kuwa tatizo kwa mfalme. Na wakati alipokuwa anapigiwa sifa, wewe nataka uanze kuona hadithi yake Mwenyezi Mungu. Daudi wakati anakutana na Goliati, watu wanamwambia huyu kijana mnamtuma, hata Goliati mwenyewe anamuuliza kwani mimi ni mbwa mnanitumia kijitoto kama hiki? Naye anasema yule Mungu aliyenisaidia nikaua dubu, yani bea. Tena akanisaidia nikaua simba. Without cameras, without tuko, without ghafla. Leo pia atafanya wewe nikuue na kichwa chako nitakikata. Sasa alikuwa na udhibiti marudufu ndani yake Yesu, ndani yake Mwenyezi Mungu, bila kamera, bila kitu yote.
Naam, naam.
Wacha nimalize, najua wakati haupo. Na wakati alipofanya hivyo, Alitrend immediately baada ya kumuua Goliati mpaka kaja akawa mfalme.
Alitrend kwenye hashtag.
Yes. Sasa shida ya watu wa gospel wa saizi, wanakuja kabla hata ya kupigana na Daudi na Goliati, wanaita makamera na mambo kama hayo, na wanaambia wanawake, semeni mimi ni mkuu nikiingia kwenye jiji, mseme Rufftone ndio bingwa Nairobi hii, na wanamtoa Mungu kwenye picha
Na Goliathi. Kamera. Ndiye chairman.
Na hatujaenda vita bado.
na tujaenda vita bado. So kwa hivyo mimi ningesema hivi, vijana, jambo moja mimi naweza nikasema ni hili, watu wapendi sana, tuko na microwave generation. Hilo ni jambo la kusikitisha sana. Namba mbili, vijana wenye wanaingia kwenye nyimbo za injili hawataki kitu inaitwa mentorship. Hawataki kukaa chini ya mamlaka fulani. Nitakupa mfano kwenye Biblia. Biblia inasema Yesu ndiye mwana wa Mungu, na wanasema kila goti litakiri na kuamini na kuabudu yeye ni mwana wa Mungu.
Naam.
Lakini wakati anapotaka kuanza kufanya injili, anamwambia Yohana Mbatizaji, binadamu, anamwambia tafadhali nibatize. Yani I want to be under your initiate me.
Ametambua mamlaka.
Ametambua mamlaka. Mpaka Yohana anasema kiatu chake mimi kamba kiatu.
Sistahili kugusa hata kamba ya kiatu chako.
Na huyo ni Yesu anataka ku Yeah.
Umeelewa?
Hebu shikilia hapo kwenye huo mfano, tutakuja kumalizia maana naambiwa pia muda umekatika kweli kweli.
Naam.
Ni kama Rufftone amekumbuka blanketi wakati kumekucha. Tumpigwe na baridi usiku mzima ndio unakuja na blanketi. Naam.
Blanketi ya dubu.
Sisemi kitu.
Tunakwenda kumalizia Mbuvi, kauli yako ya mwisho, maana ametaja mambo mengi mazuri Rufftone juu ya yale ambayo ulikuwa amezungumzia.
Yes.
Kiki tulikuwa tumetaja, lakini amepanua kwa upande wake.
Yes. Zaidi
Je, unaona sasa suluhu liko wapi tukimalizia?
Suluhu, the best army inaweza tuma wasanii wafanye kazi nzuri, nafikiri ni kanisa. Na kanisa tunaelewa wanasema kuna hii imekosa, kuna hii imekosa, na maybe watatuita na wako na point.
Naam.
Si wafanye hivi, wakuze vijana wao ndani ya kanisa pia wanamuziki, na wawapatie hizo wings to fly, wawapeleke studio, wawapatie finance, wawasaidie kugrow.
Naam. Aha, aha.
That way you will change. But la tushinda kusema mnaimba nini, mnaimba nini, kuzeni wale, fanyeni jambo.
Naam. Wafanye jambo. Fungueni makanisa jamani.
Yes.
Aha, hata nyinyi fungueni makanisa. Masha, kauli yako sekunde 15.
Fungue makanisa tena.
Nitasema hivi, go back to the word.
Yes.
Watu warudie neno la Mungu, jisomee mwenyewe.
Yeah.
Manake kuna neno korofi huko nje. Kwa hivyo jisomee mwenyewe, jitafsirie mwenyewe. Alafu hapo ukiwa umejisomea mwenyewe ukajitafsiria mwenyewe, nenda kaa chini ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, atakuzungumzia.
Naam.
Na wewe ukienda kuanza kuandika mziki wako, omba, usichoke. Andika, jenga sanaa yako, na katika hali ya kujenga sanaa yako jaza pia neno, na hapo Mungu atakufungulia njia.
Aha. Na sekunde 5 Rufftone tukimalizia.
Kuwa na uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu na ikuwe ni personal. Hawa wote nimetaja kwenye Biblia wako kwa kanisa lolote. Kuanzia kwa kina Daudi, kuanzia kina Daniel, Shadrach, Meshach, wako kanisa. Kwanza walikuwa nchi za Uarabuni, hakuwa na makanisa pale, ilikuwa ni Babylon, unanielewa?
Misikiti.
Lakini walikuwa na ile personal relationship, upendo wa karibu naye Mwenyezi Mungu.
Aha.
Na ukishapita hiyo level ya kuwa nayo personal, Mwenyezi Mungu atakupatia pastors, Reverend Mbuvi, Masha Mapenzi wa Kunde.
Naam. Naam.
Daniel, I mean, anaitwa nani? Daudi, wakati alipofika kuwa kiongozi alipatiwa, ilikuwa ni Samuel,
Nathan. Nani? Prophet wake?
prophet wake ilikuwa Samuel.
Samuel alafu Nathan.
Samuel alafu Nathan. Akapatiwa kanisa. Kwa hivyo anza na personal, kanisa yaja.
Wewe mwenyewe asante sana. Bila shaka naona jumbe hapa nyingi kabisa japo muda umekwenda. Dennis Alma anasema tatizo la mziki wa injili kupotea ni Raila Odinga kumleta Mbilia Bel na Diamond kuja sasa inaingilia wapi jamini?
Kenyan.
Alafu nasoma ya mwisho ya Muluri Muhammad anasema tatizo kubwa kabisa ni usherati, wanamuziki wa injili wanafanya ile kitu kabisa wenyewe kwa wenyewe, sijui ni kitu gani.
Mwe.
Kwa hivyo nitaiachia hapo hapo. Asanteni sana jamani, Masha Mapenzi, Mbuvi pamoja na Mr.
Asante.
Iggy Rufftone kwa kufika.
Igi, igi.
Muziki wa injili umetindika namna gani? Umeyeyuka kama umande ama ni wanamuziki wa injili walipanda mchongoma kushuka ndio ngoma? Naitwa Lofty, usiondoke, tutarejea muda si mrefu na mengi zaidi, taarifa zetu kwenye NTV ya Dhuhuri.
Chongoma.
Mchongo.